Anasema ni shingo, kichwa tu ndo kilionekana, na mkono mmoja alikuwa ameuinua, lakini alikuwa ameshazama kabisa, ila sauti ilikuwa inatoka, anasema, "Yesu, naomba uniokoe." Biblia inasema Yesu hakuwa na njia nyingine ya kumwokoa Petro. Maandiko anasema akanyosha mkono wake, aliponyosha mkono wake akamshika Petro. Petro akatoka akiwa yuko salama, kwa sababu ya mikono iliyo salama, kwa sababu ya mikono yenye uwezo na mamlaka. Maandiko yanasema ile mikono ya Yesu haikufua dafu yale mawimbi. Yalipouona mkono wa Yesu, mawimbi yakanyamaza. Yalipouona mkono wa Yesu, mawimbi yakakaa pembeni, yakajua huu ni mkono wa ajabu, huu si mkono wa mwanadamu, yakaamua kunyamaza. Kumbuka maandiko yanasema mkono wa Bwana si mfupi, mkono wa Bwana ni mrefu. Yesu alinyosha mkono wake akaenda akamshika Petro, akashikwa na Bwana. Baada ya kushikwa na Bwana akainuliwa Petro. Wakashangaa wenzake, ameshapona. Wakashangaa wenzake, yuko salama. Mawimbi yamekaa pembeni, zile shida zimekaa pembeni. Nataka niongee nini asubuhi ya leo? Unatembea kwenye mawimbi, unatembea kwenye shida, lakini yuko Mungu aliye hai ambaye ametushika kwa mkono wake. Hayo mawimbi hayatakumeza, hiyo shida haitakumeza. Hata kama upo kwenye magonjwa, hayo magonjwa yatakumeza. Mungu ametushika, Bwana ametushika. Shida haitakumeza wewe maadamu kuna mkono wa Bwana. Shida haitakumeza wewe maadamu kuna mkono wa Bwana. Hautaumia mwanangu, wala hautakufa. Hata ukiugua mara saba hautakufa kwa jina la Yesu. Kama Petro kilibakia kichwa peke yake, lakini akaokolewa. Na mimi nataka nikuambie, hata kama ukabaki mguu peke yake, kuna mkono wa Bwana ambao ukitushika tutatoka salama, ambao ukitushika tutatoka salama. Huo ndio mkono wa Bwana. Mungu akikushika amekushika. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mizimu, hakuna mapepo. Ukishikwa na Unaweza ukashuhudia jirani yako anapitia shida, unaona huyu anaanza